Cha kwanza mimi napendaga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka hivi sasa. Nimefika, nimecheki weight. Pili, napenda kumshukuru sana kocha yangu ambaye ndio bosi wangu. Pili, napenda kuwashukuru sana maboxers ambao wote walioko gym walionipa support na wanangu wote wa Mabibo, Manzese, wote waliotoa support zao katika kunipa support ya kujiandaa katika hii fight. Nimejiandaa vizuri, wa Malawi nawajua wazuri na nawaheshimu pia. Kwa hiyo nimejiandaa kupata matokeo ya aina yoyote yale, lakini ni matokeo ya ushindi.
Sawa, tunafahamu una train Fair Heroes. Tutarajie kitu tofauti, yani ongezeko kutokea pambano la mwisho?
Ni kuna vitu vikubwa ambavyo nimeongezwa kutokana na fight ya mwisho ambayo nilipoteza dhidi ya Juma Choki. Kwa hiyo Master ameona wapi nilipopungukiwa na yeye ameamua kuniongeza vitu vingi zaidi na zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo siku ya kesho nitavionyesha vitakuwa kama surprise yani.
Watanzania watarajie KO?
Boxing ni mchezo wa kujiandaa, najua Wamalawi ni wagumu, wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo na mimi waga nampokea mtu jinsi anavyokuja. Akija kwa kukurupuka mimi namaliza pambano mapema tu, siwezi kumwacha. Kwa hiyo sasa Watanzania nawaahidi kwamba huyu ndo atalipa kile kisasi ambacho mimi nimetoka kupoteza kwa Juma Choki. Yeye huyu Malawi ndo atakibeba, nitamuuliza kwa nini mimi nilipoteza hii fight ya mwisho.
Kwa hiyo akicheza kama begi
Yaani kitu ambacho nilimpa option mbili tu. Amalize nimpige kama begi au akubali tu nimpige KO mapema ili asipate shida. Lakini akikubali amalize basi nitamnyanyasa sana raundi zote, hakuna ambayo raundi kwake atapata uafadhali.
na lolote
Sawa, imekuwa ni nadra sana kwa mabondia wa Tanzania kupata KO. Tumeshuhudia mapambano ya hivi karibuni, imekuwa ni changamoto kwa mabondia wa Tanzania kupata KO. Pengine wewe unauthibitishia vipi umma wa Tanzania, lakini pia unawathibitishia vipi mashabiki zako?
Cha kwanza napenda niwaambie mashabiki zangu wananiaminigi asilimia zote, kwa sababu waga ya mimi sibahatishi, nafanya kile kitu ambacho nilichofundishwa na mwalimu Jimu ndo naenda kukirudia tu pale kwenye ringi. Kwa hiyo sasa hili swala la KO sio kama mimi mwenyewe naenda nalo, ila bali nitalichukua endapo mpinzani atafanya mistake zake na mimi nitamaliza mapema tu bila kuchelewa.
set kwenye frame. Tuko sawa?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Abdul Ali Salim, ni mkurugenzi kutoka Fair Heroes Fitness Club au Fair Heroes Sport Promotion na ni kocha wake na Nasibu pia. Kusema ukweli, mara ya mwisho tulipoteza pambano kwa mistake ndogo ambazo zilitokea kwa Juma Choki, lakini hatujakaa sawa kwa sababu stress zilikuwa nyingi sana kwa ile fight. Sikuweza kulala kwa miezi kadhaa hivi kwa sababu